Anza. Asanteni, habari za asubuhi. Ni matumaini yangu kwamba nyie wote wazima na sisi pia tunashukuru Mwenyezi Mungu katuwezesha kuwa na afya njema na kuweza kufika siku ya leo hapa na kukamilisha dhamira yetu ambayo ndio imetufanya tuwaite siku ya leo hapa. Kama mnavyotuona hapa mbele, nimeongozana na sponsors wangu kwenye hii program. Hii program inaitwa EBU. EBU ni program ambayo ime-aim kuendelea kutoa elimu kwa wafanyabiashara, lakini vile vile kwenye elimu unapata burudani, unapata utalii pamoja na uwekezaji. Ndio maana ya neno EBU. E imesimama kwenye elimu, B imesimama kwenye biashara pamoja na burudani, na U imesimama kwenye utalii pamoja na uwekezaji. Kwa hiyo leo tunawaletea program ya EBU. Hii program tume-aim zaidi kwa wafanyabiashara na wajasiriamali, lakini sio tu wao, tume-aim pia kwa wale watu ambao wameajiriwa na wanatamani sana kuendelea kujiendeleza kwa baadaye waweze kuwa wafanyabiashara kama wafanyabiashara wengine. Kwa hiyo ni program ambayo tunatarajia kuianza kuifanya tarehe 8. Itakuwa ni program inaenda siku 3 mfululizo, na tuna aim kuchukua watu 40 tu, na kwenye hao watu 40 tunawachukua kutoka Dar es Salaam na mikoa tofauti tofauti. Itakuwa programu ya siku 3 kama nilivyoeleza. Tutaanza tarehe 8 mwezi wa 11, tarehe 9 na tarehe 10. Tarehe 8 itakuwa kutoka Dar es Salaam, tutatumia SGR, tutakutana na watu kutoka mikoa mingine Dodoma, na baada ya kutoka Dodoma kutakuwa na usafiri ambao utatubeba kutupeleka moja kwa moja mpaka Mwanza. Kama tunavyojua kwamba nchi yetu ya Tanzania ni nzuri sana na ina vivutio vingi sana. Ukifika Mwanza kuna vivutio vingi sana. Sasa kwenye kupata elimu, hapo hapo tukasema tusitoe elimu ambayo itaenda kuchosha watu ambao watapenda kujiunga na sisi kwenye hii program ya EBU. Kwa hiyo katika elimu tutapata nafasi ya kufanya utalii ambao sasa ndio tutafanya pale mkoani Mwanza. Tutatembelea vivutio tofauti tofauti, tutapata nafasi ya kuona simba, tutapata nafasi ya kula tukiwa kwenye zoo, tutapata nafasi ya kupata lunch tukiwa kwenye boat tunaizunguruka ziwa la tukiwa pale Mwanza tunaona mandhari ya Mwanza tukiwa ndani ya ziwa huku tunapata lunch. Lakini pia kutakuwa na semina ambayo itaanza saa 2 mpaka saa 6, na ikifika jioni kutakuwa na live barbecue. Tunaenda kwenye mambo ya burudani sasa, maana tutakuwa tumeshapata elimu mchana kwa maana ya semina, ambapo kwenye semina tutafundishwa mambo ya branding, how to brand your business, lakini pia tutapata kupata elimu ya how to manage your account na mambo ya finance. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wafanyabiashara kuweza kujoin na sisi, kujiunga na sisi kwenye hii program ya EBU ili tuweze kupata nafasi pia ya kupumzika, kutuliza akili. Tunajifunza, lakini at the same time tunaburudika na kuendelea kuona mandhari ya nchi yetu, namna gani tuna vivutio vingi na kupata kubadilishana mawazo na wafanyabiashara wengine. Mbele yangu kama nilivyosema mwanzo, nimeongozana na sponsors wangu wa kwenye hii program ya EBU, ambao pembeni kuna Nacharo Ladies Point na pembeni kuna SGEL ambao wenyewe watapata nafasi ya kuzungumza na muweze pia kuwasikia. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Jumbe Ramadhani, Managing Director wa Nacharo Ladies Points. Sisi tumeona tuungane na madam wetu, dada yetu hapa, Madam Rosie, kwa sababu kuna vitu vingi vimetuvutia katika hii app yake ya ABU, na vitu vilivyovutia mojawapo ni kwenye mambo ya branding, financial na customer care. Tumekuwa tunapata maswali mengi sana, tunaweza vipi Nacharo Ladies Points ku manage biashara yetu, mambo kwenye branding, kwenye customer care, kwenye financial. So tukaona tuje hapa tu sponsor, tu support kwa nguvu zetu zote ili tuwezeshe wafanyabiashara wengine wote ambao wanatamani kujua vitu mbalimbali, wanatamani kujua namna gani wanaweza kufanya branding, wanatamani kujua namna gani wanaweza kuwa na customer care nzuri kama sisi. So Ni kitu kizuri kwa sababu tunapata elimu, burudani. Hapo hapo kuna burudani, kuna biashara, kuna utalii, kuna uwekezaji. So pia inawapa chance wafanyabiashara wote ambao wanachipukizi, wafanyabiashara wote ambao wapo, namna gani wanaweza kufanya biashara zao vizuri, wanaweza wakaendesha biashara zao, wakajua namna gani unapata network, sababu hii kitu inakutanisha watu mbalimbali. Kwenye watu mbalimbali unapata network. Unaweza kupata au unaweza ukapata namna gani unaweza kupata mtu ukasponsor naye ukatangaza naye. So ikiwa tu katika hii app inatukutanisha watu tofauti tofauti wa biashara, wafanya biashara tofauti tofauti ambao wanaweza tukafanya tuka connect tukafanya biashara kwa pamoja, pia tukajuana na watu tofauti tofauti. Kwa mfano tumekuwa tunapata maswali mengi namna gani tunapata wasanii kutangaza nao, ni kupitia hivi hivi is app is application is haya majukwaa tofauti tofauti ambayo inasaidia sisi wafanyabiashara kukutana na watu tofauti tofauti na kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi. So tumekuwa na changamoto nyingi sana, especially wafanyabiashara wengi sana kwenye mambo ya branding. Watu hawajui branding inafanyaje, hawajui branding inakuwaje. So madam hapa ametuletea hii kitu, I hope itasaidia wafanyabiashara wengi sana. Customer care, kuna customer Tanzania especially tunakuwa customer care tuko vizuri sana. Madam hapa ametuletea hii kitu itatusaidia sisi kwenye mambo ya kuwa na customer care vizuri. Lakini pia mtu anapofanya biashara anapata hela financial, anakuwa yuko vizuri. So ni kitu sahihi sana kwetu sisi, na tumeona kama Nacharo Ladies Points tulikuwa tumeanza muda mrefu. Kipindi si kile tunaanza tulikuwa tupate hivi vitu, so tukaona tumuunge mkono tuweze kusupport kusponsor, ili tuone namna gani tunapata wafanyabiashara wengi na kuweza kufika mbali zaidi especially Tanzania. Kitu kingine nilichofurahia ni mambo ya utalii, kurelax, kwenda nje, kutulia. Kama walivyosema hapa kuna vivutio vingi sana Tanzania. So tutakuwa Mwanza pale na sisi wenyewe tutakuwepo. Wale wote ambao wanataka kujifunza, semina mbalimbali zitakuwepo, elimu, burudani, tutakuwa na wachekeshaji tofauti tofauti. So hivyo ni vitu ambavyo vimefanya sisi kama Nacharo Ladies Points kuweza kuweka mkono wetu, nguvu zetu zote, akili, mindset zetu zote kufanikisha hili jambo letu linakuwa vizuri na tunaweza kuwa wote kwa pamoja ili mambo mengine yaweze kufanikiwa. Asante sana.
Leo na good afternoon everyone. Mi naitwa Salim Jumanne Nyembo, lakini jina maarufu ni Salolo. Salolo imetokana na nini? Imetokana na jina la kampuni ambayo naiongoza. Mimi ni mkurugenzi wa hiyo kampuni SGL, kwa kirefu ni Salolo Globe Express Logistics. Sasa tusiwachoshe, si tumejiunga na EBU kwa sababu moja. Sisi tumeguswa kwa sababu tuliwahi kuwa waajiriwa. Kwa hiyo tukaona EBU ni fursa nzuri sana ya kuweza kuwakusanya wale wote ambao waliajiriwa na wale wafanyabiashara wakubwa wakubwa na wadogo, ili wawe kitu kimoja. Wenzangu wameongelea mengi, lakini nataka nibadilishe kidogo. EBU mi naichukulia kama ni mwamvuli, ni umbrella ambayo itatukusanya sote, na kutukusanya kwetu itaweza kutuweka mahali salama, kwa sababu dunia imebadilika. Dunia sasa hivi ni utandawazi, huwezi ukafanya biashara vichochoroni eti utapata wateja. Sasa EBU imetuwezesha kutukusanya sote kwa pamoja na kutupa burudani. Unaona hakuna kitu kizuri kama kuelimika upo ndani ya burudani. Unajua elimu inachosha, huwezi ukakaa darasani masaa 3 unasoma ukose burudani. Inabidi urefresh mind, utulie na utulizwe. Na nani atakaye kutuliza? Ni EBU. Kwa sababu naweza nikaongelea kitu kimoja nikirudi nyuma tena. Unaona, kuajiriwa sio vibaya, ila kuajiriwa wakati mwingine